Sikiliza nikwambie, sikiliza nikupashe. Maana naona tunakubembeleza lakini hutaki kubembelezeka. Tukitega hivi, wewe unatega hivi. Hebu tuelewe na sisi. Shoga yangu hapa ipo mwenyewe, hana harakati za kuzurura, ukimwona yeye na shedo zake muda wote. Mie ndo kama unavyoniona. Kama sina riziki, kwani mnatufanyia mambo kama hayo? Hivi udugu wangu umuoni mtoto mashallah, nyama kila sehemu. Basi yeye kama humtaki mimi je, na ubaya gani mimi? Eh? Niangalie na fiti kila sehemu. Udugu wangu shedo kama zote. Ana amewaka asubuhi, mchana na jioni.
Sina baya udugu. Kwenye hilo tu sina baya. Ila jirani zangu watuangusha. Kusema ukweli kabisa. Hii uoni? Afumbaga macho mwenzetu akatakuchagua.
Sio kufumba macho, nashangaa na yale makelele yanataka kutupofua si masikio yanatokea mtaa gani?
Mwanamke ko kakunguru. Vijitu vyeusi kama mtu wa mpingo. Jirani umetuangusha. Mapiskali utuoni. Watoto 2000 tumejaa, eh?
Tena watoto 2000 tumenuna, tuna balaa hatari, tunaamsha hoi.
Utuoni. Hatuna baya. Watu wako wanatutisha ndugu yangu, wanatutisha sura konya usiko. Pale tumepigwa. Usajili 0.0.
Kwanza mwanamke kakomana kigimbi utasema anacheza, sijui anacheza mpira, sijui riadha za Kenya, mimi sielewi. Maana zote Tanzania soft.
Hiyo 9 shoga yangu, hiyo 9 10 wajuzi umemuona.
Bibi we. Mimi hakuna nisichokiona, ukiniona sijaona nipo dirishani kwangu.
Mwenzangu kamera masaa 24 zina sense. So nasonya. Uko! Kumenoga shoga yangu. Ai muacha ondoke.
Fukuza kunguru.
Ananiaga cha huruma inantosha, ananichanganya, inantosha, ananichanganya, inantosha. Oh. Naogopa kwake limebaki jina, naogopa mwanga ushazima, naogopa naogopa.
Mama, mimi sielewi, yani mimi sielewi kwa kweli, sasa hivi sielewi hata nifanye nini, sijui. Mama nisaidie, mimi sijui.
Sasa nikusaidie naanzaje? Ina maana hamna tena kuna ugomvi kati yenu, au labda unapiga simu hakupokelei, au labda huyo mtu umemkuta naye wapi na umemkuta kwenye mazingira gani? Gadi pia kweli mliachana, lakini inawezekana labda siku za kati hapa kuna mtu alimpata. Sasa kama mmerudiana, kuacha huko tena kwa utaratibu, niambie mimi nikusaidie mwanangu.
Mama anipokelei simu, natuma meseji hajibu. Yaani mimi simuelewi, nilimkutana na mwanamke ananiambia sijui rafiki yake sijui vitu gani, mimi sielewi.
Nipe namba yake. Hayo yameisha mwanangu. Kumbe mapenzi ndo anakutesa hivyo mama. Alafu siku zingine hebu kuwa imara. Mwanamume naye ukiwa wewe muda wote unamlilia tu, huna chochote unachokifanya ndo anaona kumbe huyu kumbe anateseka.
Kweli mama, utaongea naye?
Naongea naye mwanangu, nakosaje kukusaidia? Na najua wewe tena ndo ushana ingiza wewe macho yenyewe si unajua mwanangu ya kizee.
Mzee, habari za hapa? Mzee. Mzee. Mzee.
Baby, unajua nakupenda sana kwa kweli. I love you. I love you.
Mzee. Mzee.
Eh?
Shikamoo.
Marahaba, habari ya saizi kijana?
Salamu, habari za hapa?
Nzuri.
Bana mzee wangu samahani. Mimi nimepita pita mashariki, kaskazini, magharibi, nilikuwa natafuta dalali.
Ila nimepita pita baba akanielekeza labda nipite haya maeneo jaribu kuulizia.
Dalali wa kuuza viwanja, wa kuuza nyumba au wa kupangisha?
Hapana, nilikuwa natafuta dalali wa vyumba.
Sawa, umefika, mimi ndo dalali bwana. Umefika, mimi dalali.
Kwa kumbe ndo dalali.
Mimi ni dalali.
Ah, okay. Kwa nimefika penyewe.
Yaani kwa dalali umeshafika, usio na wasiwasi.
Ah, okay. Basi sawa mzee wangu, mimi kama jinsi nilivyokuambia, nahitaji chumba kimoja kizuri safi chenye hadhi kama ya kwangu.
Ndio.
Yaani chumba kizuri chenye bei nzuri kabisa. Pesa sio tatizo.
Ah.
Yeah.
Kwani wewe ulikuwa unataka cha shilingi ngapi chumba?
Bei tu ya kawaida. Bei ya kawaida 20, 15. Tucheze humu yani. Kiwa kizuri lakini.
Vijana wa siku hizi bwana, yaani ndio unaniambia chenye hadhi kama ya kwako, na kuangalia mimi hadhi yako unasema shilingi 20,000. Humu ndani mimi na chumba lakini 35,000 humu ndani napangisha mimi, lakini sipangishi wanaume. Mimi vyumba vyangu humu ndani napangisha mabinti. Tena mabinti wenyewe wenye umri wa kuanzia wamezaliwa mwaka 2002 hivi, 2005, 2004, ndio hao nawataka waje wapange hapa. Kwa sababu nyinyi wanaume nikiwapangisha humo ndani, ikiwa siku moja tutashikana ngumi humo, mimi ndo naogopa hicho, sitaki.
Udugu wangu, hicho kana umekiona ukifumba macho.
Nisikione udugu wangu mimi kipofu. Hivi ana akili kweli yule? Kuokota mizoga kama ile ilozeeka.
Mwanamke ngagada sura fika komako kampingo.
Hivi yule ana akili kwanza?
Sijapata kuona shoga yangu.
Nguvu sina, mtu kakomaa miguu yake kama ukichocha jikoni inawaka.
Kiuno kwamba juujuu kama filimbi ya refa udugu wangu. Ah, mwenzangu hapo katukosa.
Yana azimu yule kaka eh?
Shoga.
Chagua chagua. Mkoloma huo.
Hebu niangalie udugu wangu na wewe.
Umeamsha bibi we. Una baya, kuna siku uliharibu wewe.
Niache. Piskali, sina mambo mengi.
Alo. Sio shida zako dada.
Ah, kama mwenzangu uko sipo nishavuka.
Kaka mbaya yule kwanza.
Sio mbaya.
Anajiona noma.
Sio mbaya mwanamke shogangu vichenchede.
Yule sio mbaya wa hivyo unavyomaanisha wewe. Mbaya yale matukio akifanya balaa. Ana linalomshinda.
Umesikia milio shogangu juzi? Kama anakabwa hapa.
Nimeisikia juzi ya jana na ya leo.
Hai mwenzangu, mwenzangu.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi baba yule? Sio mtu mzuri kabisa yule. Watu tumekaa hapa tunafubaa, hatueleweki, hawatuoni.
Sitaki shogangu, siongei.
Wewe ongea tu dada, ongea.
Kabisa kwa jirani yako hapana.
Nguvu nakosa, nguvu nakosa.
Si hatuoni. Kwanza dharau shogangu, hilo dharau ujue. Sio tupo tumekaa hapa tumetulia masaa 24.
Nguvu nakosa.
Vichenchede ko kukicha kwenda kurudi kwenda ndo nini? Shoga. Kazi kwako.
Kazi kwangu vipi baba?
Kazi kwako ndugu wangu.
Yule dada zake anaokota okota sana. Wewe kwani anakushindwa nini wewe? Umenona kila upande.
Nashangaa shoga yangu, kwani unioni?
Ai, dada umenona kila upande.
Anioni kwani? Wewe hakuoni kwa shoga yangu, hakuoni.
Ah, na ubaya gani dada?
Ah, shida nini shoga yangu, hujalogwa bado? Sasa unadai.
Simuelewi kabisa jirani. Jirani anatukosea.
Na inavyoendea shoga yangu kwa mwenye nyumba notice na muhusu.
Wewe ndio utamfukuzisha au?
Hi? Sasa nafikiri nini? Au unapenda shoga yangu, unapenda?
Mimi sipendi, nachukia. Kwanza naumia ile mikelele, naumia moyoni.
Ah, shida nini? Shida nini?
Ile mikelele inanikwaza kama kuna mikuku au banda la mbwa lile, yani mwe ndani ya kukaliki. Naumia sana.
Tume shoga yangu, tumuungie tume. Mwenye nyumba inafika ndugu wangu.
Inaita tu.
Mama, nikwambie, yani hatapokea, hatakuja.
Atapokea. Ataona hii namba labda pengine kishaisahau. Atapokea. Mimi nitajua jinsi gani ya kukusaidia mwanangu. Atakwenda kwa nyumbani kwake tutakwenda.
Kweli mama?
Wewe tena. Haya, umempenda hivyo bwana vipi kwani? Mimi mamako sijawa dhaifu kiasi hicho bwana. Yaani enzi zangu sijawa dhaifu. Wewe msichana, tumia usichana wako. Sio mwanamume ana nini GDP sijui nani.
Mama bwana, acha.
Mama nini? Hebu jirekebishe, jiangalie ujue.
Usiwe na nii dhaifu hivyo. Ukiwa dhaifu sana mwanamume anatumia nafasi hiyo kutaka kukutesa kimapenzi. Hata kama unampenda kupindukia, lakini ile onyesha na wewe msimamo wako, wewe mtoto wa kike bwana.
Sawa mama.
Sawa?
Sawa mama, nitajifunza kupitia wewe.
Umenikubali kama mimi mwalimu eh? Lakini taratibu.
Sawa.
Basi kama hatapokea nitampigia, wewe nenda, nitampigia. Kama hakupokea nitajua jinsi gani ya kukusaidia mwanangu.
Sawa mama, nashukuru. Bye.
Mimi labda nikutoa wasiwasi. Unaponiona mimi hapa kuua hata panya siwezi. Msulu wenyewe huu hapa. Siwezi chochote mzee wangu. Hata tu umena tu kumpiga pa siwezi. Mimi mzee wangu utaanzaje kupiga wewe mzee wangu? Mimi siwezi mzee. Wewe nipangishe mzee wangu, usijali.
Lakini hayo ndio masharti yangu, hayo masharti ya nyumba yangu mimi hayo yako hivyo.
Pesa sio tatizo.
Wewe ni mwanaume, unaweza ukawa unaingia hapa lakini kwa kauli nzuri, baadaye utabadilika.
Hamna, siwezi kubadilika.
Hapana bwana.
Mimi mzee wangu ahadi zangu huwaga hazivunjiki.
Mimi yani ungelikuwa una mke, labda umeoa, unasema unampangishia mkeo chumba, ningekuelewa.
Kabisa mzee wangu.
Au dada yako.
Mzee. Labda nikutoa wasiwasi. Hapo unaponiona mimi na mke. Na mke wangu ni mzuri mashallah. Yaani ameumbika kila idara. Mtoto nyepe mlaini kama viepe. Popote alipo baba anaenda. Lakini sasa hivi yuko field. Kwa hiyo bandaka nipambane mtafutie chumba ili yeye akisharudi yeye akae atulie. Ajlax.
Jirani. Jirani. Samahani mara moja. Jirani.
Wewe ndo unamuitia nini?
Bibi lazima tumwambie ukweli.
Wewe kasijajeni bado shoga yangu.
Jipodoe fast fast fast.
Aniangalie, niangalie basi hapo. Kodo ya macho. Unioni.
Umeamsha bibi na wewe unataka mpaka utaila hiyo shedo.
We nawe.
Ngoja. Jirani. Samahani jirani. Naweza nikaambea. Mimi nilikuwa nataka nikuulize sijui ndo umbea, sijui ndo nini, lakini naomba niongee.
Tuna kitu shogangu, tuna kitu tabako shogangu. Kitoe.
Hivi wanawake wote walikuwa mtaa huu ndio wewe kwenda kutuletea kile kinyago kile. Mtu mweusi kama giza la balaa. Mimi naogopa.
Usiogope shogangu. Kaja hizo dharau. Jirani hizo dharau. Wewe si utuoni? Utuoni tuna kasoro gani?
Kwanza kama shoga yangu hapa ana kasoro gani?
Wewe unione?
Udugu wangu kanona kila upande.
Wewe unione?
Hata mimi nina nini? Nina nuksi mimi? Sijaoga.
Tutakakamilika.
Jirani, mambo gani unatufanyia hayo jirani?
Shida nini? Kutwa asubuhi, mchana, usiku, lakaa tatu wewe tu. Unavokonda eh?
Unabaluza balaa, unabaluza balaa, afya huna. Ile kazi inahitaji mlo. Kuwa na watoto kama sisi, tunashinda nyumbani tunapika misosi, Ukirudi bling bling.
Ndio mlichoniitia hicho?
Sote tunakuitia, tunakwambia ukweli.
Field ndo nini?
Field yani field ni kuongeza ujuzi wa kile kitu alichokuwa anakisomea. Maana mke wangu mimi anasomea swala ya uinjinia. Ndege ndege hizi nini ndio mke wangu mimi anasomea. Mke wangu mtu mzito baadaye.
Sawa sawa.
Mzee wangu. Kwa hiyo sijali.
Sasa huyo ndo nilikuwa nataka aje apange hapa akae.
Mzee mule mule. Yaani issue ni kwamba sasa nataka nitafutie chumba. Niweke vitu vitulie. Ushanielewa? Na mimi nakaa siku mbili tatu, baada ya hapo yeye anakuja. Akisha kuja mimi na mimi naondoka sinaenda field. Mimi mwenyewe nimesomea swala ya siasa. Ndio maana unaona kidogo hata ni mwanasiasa pia. Mwanasiasa mimi mzee.
Sawa.
Yani full of money.
Asante sana.
Yeah.
Kama ni mwanasiasa ndo tunawatakeni nchini kwetu hapa Tanzania.
Kabisa. Kabisa mzee wangu kabisa.
Sawa, sasa kama ni hivyo umeshafika kwenye mwafaka wa mawazo yangu na niliyoyapanga kwenye nyumba yangu. Huo muda atakaokuja mkeo, wewe unaondoka unaenda kufanya field kuongezea ujuzi.
Mimi natoka field kuongeza ujuzi.
Basi sawa, chumba umepata.
Yeah. Nimepata.
Chumba umepata.
Kwa hiyo naweza nikakiona nikacheki nini.
Sawa. Hata gari pa kupaki hapa sehemu kubwa sana ipo.
Na nina mpango kununua V8.
Kumbe huna gari.
V8. Nalo. Kwa hiyo mzee wangu hapa nikishafika na mambo yatakuwa mazuri tu mzee wangu.
Sawa. Basi mimi nafikiri tukaangalie chumba.
No problem because everything yes.
Huko unaenda mbali mzee wangu, mimi hamna huko sipo.
Unaona mzee unanitukana.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikupashe. Maana naona tunakubembeleza lakini hutaki kubembelezeka. Tukitega hivi, wewe unatega hivi. Hebu tuelewe na sisi. Shoga yangu hapa ipo mwenyewe, hana harakati za kuzurura, ukimwona yeye na shedo zake muda wote. Mie ndo kama unavyoniona. Kama sina riziki, kwani mnatufanyia mambo kama hayo? Hivi udugu wangu umuone mtoto mashallah, nyama kila sehemu. Basi yeye kama humtaki mimi je, na ubaya gani mimi? Eh? Niangalie na fiti kila sehemu. Udugu wangu shedo kama zote. Ane amewaka asubuhi, mchana na jioni.
Sina baya udugu. Kwenye hilo tu sina baya. Ila jirani zangu watuangusha. Kusema ukweli kabisa. Hii uoni? Afu maga macho mwenzetu akataka kuchagua.
Sio kufumba macho na shangana yale makelele yanataka kutupofua si masikio yanatokea mtaa gani?
Mwanamke ko ka kunguru.
Jana umekuja na kitu cheusi kinatutisha, kimekomaa, kimekauka, kimebabuka. Nini jirani?
Udugu usiseme sana. Usiseme sana. Hapo sasa umefika pabaya.
Vipi tena? Sio nimefika pabaya.
Watu wako wanatutisha ndugu yangu, wanatutisha sura konya usiko. Pale tumepigwa. Usajili 0.0.
Kwanza mwanamke kakomaa na kigimbi utasema anacheza, sijui anacheza mpira, sijui riadha za Kenya, mimi sielewi. Maana za Tanzania soft.
Hiyo 9 shoga yangu, hiyo 9 10 wajuzi umemuona.
Bibi we. Mimi hakuna nisichokiona. Ukiniona sijaona nipo dirishani kwangu.
Mwenzangu kamera masaa 24 zina sense.
Kwa nini mnatufanyia mambo kama haya jirani?
Vijitu vibovu vimekomako. Vijitu vyeusi kama mtu wa mpingo. Jirani umetuangusha. Mapiskali utuoni. Watu 2000 tumejaa, eh?
Tena watoto 2000 tumenuna, tuna balaa hatari, tunaamsha hoi.
Utuoni. Hatuna baya. Wewe si mama zako wengine wanachukuaga hivi kama anawakaba huko ndani kama makelele kama kunguru.
Tena kwani wengine wanachukua saa 11 disco, maana kuna wengine leo disco likichacha au tena wanatafuta yoyote yule.
Ana pa kuelekea.
Yoyote na vipi kwani unatuangusha?
Jirani. Hapo mwenzangu aka tuache.
Nguvu sina.
Jirani hapo. So nasonya. Huku kumenoga shoga yangu. Ai muacha ondoke.
Fukuza kunguru. Aende babu wewe. Na tushampasha tushamwambia na kwendo huu.
Ai shoga yangu aka.
Ngoja mimi nikaanue nguo shoga yangu.
Shoga yangu nainuna wewe vipi? Unaonaje shoga yangu?
Naenda kuanua nguo dada.
Ai ni shoga yangu. Udugu naye umo. Ila ndio onekane yote amefubaa.
One day nilivyomfuata nami alinipa namba, angejua navyofanya moyo wangu unavojazana, yani vile vile nilivyompenda yeye hakuona, ama ndo ziko kubeba kwa tenga, yani locha ruhusa, ruhusa, Leo tamwona na huyu na kesho tamwona na yule na andoni agiacha huruma ah, inantosha ananichanganya, inantosha ananichanganya, inantosha oh. Naogopa kwake limebaki jina, naogopa mwanga ushazima, naogopa ameuchiti ameukatili moyo wangu, naogopa na, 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 na. Brandi